Ukavu katika midomo ni tatizo ambalo huwakabili watu wengi bila kujali jinsia wala umri. Ingawa huonekana kama hali ya kawaida, hapana shaka ukavu huo humkosesha raha mwathiriwa.
Hakuna mwenye ambaye hajipendi, wote wanajipenda hapa. Anakwambia mimi I want my lips to be good.
Kukauka kwa midomo husababishwa na mambo kadhaa ikiwemo hali ya hewa, matumizi ya vipodozi vyenye kemikali, ugonjwa wa ngozi, kulambalamba mdomo kila wakati na hata hali ya afya inayoathiri kiwango cha maji mwilini. Watafiti wanasema kulamba mdomo kila wakati ili kudhibiti hisia za ukavu ni sababu ya midomo kupasuka na kuwa mikavu zaidi. Baadhi wamejaribu njia nyingi za kujikinga ukavu huu wa midomo, kuupunguza au kuumaliza kabisa.
Wenye ambaye mdomo yao inakauka sana, wakitumia lip scrub inafanya yani iwe kama oily oily.
Tunakutana na Tamara Mlimbwende mtajika mjini Mombasa. Anawasaidia wengi wenye matatizo kama haya. Tamara hutengeneza scrub ya mdomo ambayo inatoa mabakabaka na kuacha laini ili kuzuia mpasuko na kurejelea rangi ya waridi.
Watu wengi hawajaifahamu, so mimi nimeileta huku dukani kwangu kwa ajili watu wengi walikuwa wakija dukani, "Tamara, my lips, my lips." Complaints zilikuwa nyingi za lips.
Hata kama utapaka baadaye kitu chingine, lakini muhimu ni mwanzo you scrub your lips, uzifanye ziwe smooth na zisiwe kavu.
Lips zako zinakuja natural na zinafanya pink.
Ni sugua sugua inayotengenezwa kwa viungo kama sukari na asali ili kuipa ladha tamu.
Ukisha scrub kwa mdomo yako the whole day, hata ukalamba vipi, your lips will stay oily kabisa
Nimeipenda sana maanake hata ukiangalia lips zangu ziko kila saa zina glow na zina shine.
Any flavor will give you results ya lips kwa pink.
Tamara anaeleza inavyotumika.
mpaka asubuhi na jioni. Asubuhi ukishaamka, ushaoga, ushamaliza, watakwenda zako kazini, you just take hivi kidogo, unasugua kwenye lips. Ukishamaliza kusugua, then you just wipes with a wipe. Unachukua tu wipes ama cotton ama kitambara, kitu yoyote pia unaweza ramba, lakini wajua watu wengine watakuwa na ile wasiwasi. Haina any side effect.
And the more you keep on using, the more your lips zinakuwa moisturized na nzuri. Hata kama usipotumia other product, ukitumia tu hiyo lip scrub na lip gloss, lips zako zinakuwa sawa.
Baada ya haya yote, kabla ya kwenda, weka krimu ya mdomo kuulainisha na kuupa mnato waijuavyo wengi lip shine. Fatma Bugu, NTV, makala ya Ulimbwende.